Tunafahamu kwamba mtangazaji wa kipindi cha Papaso ndani ya TBC FM D'jaro Arungu maarufu kama Baba Mzazi Baba ameweza kushinda tuzo ya mtangazaji bora wa redio barani Afrika katika tuzo za Zikomo Awards zilizofanyika nchini Zambia siku chache zilizopita. Nimepiga story na D'jaro Arungu, ameweza kufunguka kuhusiana na kushinda kwa tuzo hiyo. Aidha ametupitisha kwenye asili ya jina lake la Baba Mzazi Baba ambalo watu wengi wamekuwa wakimuita kama jina lake la utani. Huyu hapa D'jaro Arungu anafunguka kwenye interview na ZTV.
Hadi nachukua tuzo kubwa kama hii bara nzima la Afrika, safari haikuanzia leo wala jana, safari ilianzia muda mrefu sana, na hiyo ni kwa sababu tu ya kazi yangu nzuri, kazi yangu inakubalika, lakini vile vile nidhamu kwenye kazi, kingine ni uvumilivu pia, lakini kushirikiana vizuri na wenzangu, lakini wakati mwingine pia napata muda wa kusikiliza watu wengine wanafanya vipi, watangazaji wengine kutoka redio mbalimbali wanaendeshaje vipindi vyao, ili pale ambapo nakuja kwenye kipindi changu ili niwe tofauti na watu wengine. Kuna watangazaji wengine ambao wenyewe kazi yao ni kurudia mambo hayo kila siku, unategemea utapata wasikilizaji wapya. Kwa mimi kila nikiingia kwenye kipindi na struggle kwelikweli ili niweze kupata wasikilizaji wapya, ili fan base yangu iwe kubwa. Hiyo ndio siri ya ushindi. Na kama utakumbuka hata hapa Tanzania nimekuwa nikishinda tuzo mbalimbali, tuzo nyingi tu. Kwa hiyo mara zote ushindi unaanzia nyumbani, ndio naenda sasa mipaka ya nyumbani. Kwa hiyo kwa Tanzania namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sio mara moja mara pili napata tuzo, nimepata tuzo nyingi mimi kama mimi, lakini vile vile hata kipindi changu cha Papaso. Kwa hiyo safari hii ilikuwa ni zamu ya tuzo za kimataifa. Hii ni my first international award, na najua sasa nimefungua mlango, tuzo zitakuja nyingi. Kwanza niseme asante sana kwa mashabiki zangu wote ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu imekuwa ikinishangaza sana na inanipa faraja na nakuwa na furaha pale ambapo kwenye kipindi napokea message kutoka Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Sudan Kusini, DRC Congo. Huwa nafarijika kwelikweli. Malawi, mimi kwamba mimi sisikilizi na Watanzania tu, nasikiliza vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli imenifariji mno, na nawaambia kabisa kwamba sitowaangusha, kama vile ambao wao pia hawajawahi kuniangusha toka siku ya kwanza. Mimi pia siwezi nikaangusha. Kila siku itabidi niumize kichwa, nije na vitu vipya kinachowafurahisha. Na mara nyingi mimi vipindi vyangu vyote huwa ina engage na msikilizaji moja kwa moja, nafanya kila ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo naamini kabisa hizi tuzo zimenipa nguvu ya kuweza kupambana zaidi. Unajua mimi pia sio mtu wa kuridhika na kuridhika na hapa nilipo. Ndio maana anasema kwamba ni rahisi sana kuwa juu kama sasa hivi hapa nilipo hapa juu, lakini ni ngumu sana ku maintain ile status yako ya kuwa juu pale juu. Ukicheza kidogo tu ndio umedrop moja kwa moja. Kwa hiyo nazidi kupambana azi kwamba sijapata tuzo aina yoyote toka nimeanza kuwa mtangazaji. Kikubwa ambacho naweza nikawaambia wale ambao wanatamani wawe kama D'jaro Arungu wafikie level hii ambayo nimefikia, kwanza waipende kazi yao ya utangazaji. Kama anapenda utangazaji pamoja na waandishi wa habari, basi waipende hiyo kazi kutoka moyoni, wasijiforce tu kwa sababu mimi nataka niwe kama D'jaro, lakini kumbe kazi yenyewe uipende. Inabidi kwanza uipende kutoka moyoni. Kazi ukipenda kutoka moyoni, lazima tu, hata kama haijakulipa leo wala kesho, lakini ipo siku itakuja kukulipa. Lakini jambo lingine pia wanahitaji uvumilivu, wanahitajika, inabidi wao wavumilivu. Lakini vile vile wasikilize pia watu wengine wanafanya vipi vipindi vya hata D'jaro Arungu vipi anavyoendesha vipindi, unasikiliza. Ni vyema zaidi wakajifunza kwa watu wengine ambao wamewatangulia. Hiyo tu, na wasikate tamaa, kwa sababu hata mimi historia yangu nikikusimulia sijui nisemeje. Of course ipo huko Wikipedia, ukiingia huko D'jaro Arungu unaweza kusema kweli watu tunatoka mbali. Ndio.
Labda tumalizie, Baba Mzazi, hili jina lilianzia wapi?
Yeah. Asante sana. Jina la Baba Mzazi ilianza kama masiala tu. Kuna mdau wangu mmoja, msikilizaji mzuri wa D'jaro Arungu, ananifuatilia sana, anaitwa Mzee Lawena Nsonda. Huyu yuko Makongoro, Chunya, Mbeya. Alikuja Dar es Salaam kunitafuta siku moja na akatengenezea jingo, tena jingo ambayo tengeneza kwa simu, kwa kutumia simu tu, tena zile simu za zamani, sio smartphone, simu za zamani kabisa zile za mwaka, hapa naongelea mwaka 2005 mwishoni kuelekea 2006.
Ndio.
Kwa hiyo ile simu yangu ambayo nayo simu ya kawaida ile, alirekodi jingo akisema, baba mzazi, baba piga kazi, baba D'jaro Arungu, baba unapendeza, baba unapokuwa na mtambo, baba.
Sasa nilivyocheza siku ya kwanza tu kwenye kipindi, watu walivyotekeleza, ndio tena moja akinipigia simu, baba mzazi, baba unapendeza, baba unapokuwa ndani ya studio baba. Kwa ndio ikawa baba mzazi, baba mzazi, chapa mboko, baba mzazi, baba d'jaro arungu baba. Hivyo jina likawa sasa imekuwa AK yangu mpaka leo.
Basi nikushukuru sana d'jaro arungu kwa time yako baba mzazi baba. Sisi tunakutakia kila la heri katika kazi zako. Mungu aendelee kukubariki ili uje ushinde tuzo kubwa zaidi ya Zikomo ulioshinda hivi juzi.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kupitia online media yenu.
Asante sana d'jaro arungu.
Asante.